Nitamjua, nitamjua,
Nitamjua, Yesu nitamjua,
nitamjua, nitamjua, uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, alama za misumari, nitamjua, nitamjua, nitamuona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua,
nitamjua, uso nitamjua, Mwokozi wangu nitamjua, hakika nitamjua, Mwokozi wangu nitamjua, nitamjua, nitamjua,
misumari, nitamjua, nitamjua,
nitamjua, utasema utamjua, uso
nitamjua, nitamjua.
utamjua, utamjua, mazami hakika tutamjua, Yesu Mwokozi wangu, nitamjua, Mwokozi wangu, nitamjua, mazami misumari.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe ni mtakatifu, unadumu katika utakatifu na unatuhimiza utakatifu. Uturehemu mahali tumepungua, lakini tafadhali tupate nafasi nyingine mbele zako mara hii kwa rehema zako e Bwana, na tupate msaada kwako, kwa maana ndiwe Mungu unayelituma neno kututoa katika maangamizi yetu e Bwana. Kwa maana e Mungu, tuna msaada gani katika ulimwengu isipokuwa neno lako na uweza wako ukiwepo katika maisha yetu, ndio msaada wetu e Bwana. Basi e Mungu, katika jina la Yesu utuneemeshe kwa baraka zako. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi sasa, kwa nafasi ambayo Mungu ametupa leo, tutatizama jambo hili kutoka kwa Mungu kwamba upekee wako kwa Mungu kikuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaamua aina ya mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Upekee wako wa kuzaliwa sawasawa na lile kusudi la Mungu unaamua aina ya mapito. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mapito ni kitu gani? Mapito ni jumla ya matukio na mambo mbalimbali, ni mkusanyiko wa matukio na mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye maisha yako ukiwa hapa duniani, yawe mazuri au mabaya, ya kuleta furaha au ya kuumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo kuna mtu akisikia neno mapito anafikiri ni juu ya lile jambo ambalo ni gumu, anasema nimepita kwenye pito. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni sehemu mojawapo ya tafsiri, lakini tushazungumzia mapito, manake ambapo sasa ukiamua utathmini, katika utathmini wa neno mapito katika mwisho, hitimisho na kutoka mwanzo hadi mwisho, inakuwa ni njia ambayo mtu amepita kuelekea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo hapa katikati sasa ukianza kuchambua, atakwambia majira fulani nilikutana na jambo hili, kwamba alipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kipindi fulani alipitia hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana nasema mapito ni jumla ya mambo yote ambayo sasa kabla Mungu hajakuleta duniani anajua wewe utapitia yapi katika mapito utakaokutana nao katika njia ya kuelekea kukamilisha au kutimiza kusudi la Mungu ukiwa hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo Bwana wetu ilitakiwa azaliwe kama sisi tulivyozaliwa, apitie Mchakato wa mapito tuliopitia sisi katika eneo la kuzaliwa kwa lengo la sisi, si kwa lengo la yeye. Na ilitakiwa apitie pito la msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwa ajili yake, kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akasemaje alivyokuwa anafika katika kile kipengele, kwa jinsi ya mwili ilikuwa ni jambo gumu sana. Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kwamba kwa kweli hauna namna ambavyo unaweza ukanipitisha njia nyingine tofauti na hii, lakini mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu ikanyamaza, ndio akasema, mbona umeniacha? Kwa nini akanyamaza? Kwa sababu ombi aliloomba liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kujibu hapo, kwa sababu Yesu Kristo sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua, ila kulingana na alikuwa anajua, mwili ulikuwa unakataa, lakini roho ila yeye mwenyewe alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jinsi ya mwili, kwa sababu lile pito lilikuwa linajulikana kwa roho linajulikana, kwa mwili anajua atapitia kitu gani, ilikuwa ni changamoto. Lakini fikiri jambo hili, tukiwa katika maisha, kuna mambo Mungu hatuambii kama katika kuishi kwetu tutakutana nayo, kama tutayapitia. Hatuambii sio kwa sababu hatupendi, hatuambii kwa sababu akituambia tutaanza kuomba kwamba huwezi kuniepusha katika hili eneo, manake nitakutana na aibu au nitakutana na mahala ambapo kuna watu watanitemea mate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kisha kufikiria kama Mungu Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa uungu ndani yake, halafu mtu anamdharau, anamtemea mate, na anayo mamlaka, anaweza kumfuta huyo mtu kwa kusema ufutike hapo, na akafutika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua, licha ya kwamba alikuwa Mungu, ile alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu na udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaelewa ni kwa jinsi gani kwamba licha ya kwamba alikuwa ni Mungu, Biblia inasema alijifunza kutii. Maana yake licha ya uungu wake katika mwili huu, udhaifu unabaki pale pale. Kama unabaki, ndio maana inamaanisha kama angekuwa na mwili usiokuwa wa jinsi ya udhaifu, manake kufa msalabani kwake ni bure, ila alikufa akiwa na mwili huu kwa ajili ya miili yetu sisi yenye udhaifu inayotuzuia tusifanye mapenzi ya Mungu tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kitu gani kinachotokea? Mwili mara nyingi huwa unakataza au unaleta mgomo juu ya utu wa ndani au yule mtu wa ndani mwenye sura na mfano wa Mungu asipite kwenye mapito ambayo Mungu ameyakusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hasa pale ambapo inaonekana hilo jambo lina gharama kimuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lina gharama kwamba utaishi tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba muda wenzako watakuwa wanalala, wewe inabidi umtafute Mungu. Saa ambao watakuwa wanafanya mambo yao, wewe inabidi utie bidii kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lakini mapito haya yanalenga kututoa eneo moja na kutufikisha eneo jingine, haijalishi yameanzaje, ili inajalisha sana yanaishaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana haikuwa shida sana kwa Yesu kusalitiwa na yule mwanafunzi wake Yuda, kwake haikuwa shida, ila kwa wanafunzi wake wengine tofauti na Yuda, kwao ilikuwa shida sana. Ndio maana Petro alisema hii haiwezekani kabisa, ile panga liko wapi? Akafanya mfano wa kwamba wasaliti inabidi na watu wote ambao ni adui zako wewe mwalimu, lazima tuwashughulikie. Akakata sikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu akasema hili jambo inabidi liwe hivi, haya ndo mapito yangu kwa ajili ya kuelekea kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaondoa hii lawama, akachukua sikio akalibandika hapo, kama vile mtu anabandika tope kwenye ukuta wake, tena ikarudi hapo. Kwa nini? Yeye ndo yule yule muumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hata wale wanaumba vyungu wale, ikitokea kagundua anaendelea na kimekaa vibaya na kiharibu tena, naanza na moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukitaka kujua kwamba hata katikati ya michakato yote aliyopitia Yesu akiwa duniani haikuwa rahisi. Ukisoma Biblia halafu kajaribu kuvaa ile nafasi yake uivae wewe na sentensi zake alizokuwa anaongea, unagundua kuna sentensi zile ziko aina mbili. Kuna maneno ambayo mwili ndio ulikuwa unaongea, kuna maneno ambayo roho ndio ilikuwa inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwili wenye udhaifu ulikuwa na lugha yake, roho inayotaka kutii na kumfuata Mungu ilikuwa na lugha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika maeneo mengi, hata katika kuomba, katika kuelekea hicho kipindi akiwa anaomba, na kwa wale wanafunzi wake akawaambia kwamba mbona hamkuweza kuomba nami hata lisali moja? Kesheni muombe. Kwa sababu akasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu, mwili hautaki, ila roho iko tayari kupitia mapito ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Lakini mwili tayari ushakata tamaa, kwa sababu nasema kwa faida gani kwa pito hili la sahiri usiku watu wanapiga usingizi, mimi niombe? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika maisha ukiona Mungu anakuhimiza saa hiyo wewe kuomba, omba.
Amen.
Na ukiona kuna kipindi Mungu anakupa usingizi wala kuhimizi kuomba, lala, wala usijisikie vibaya. Ndio maana kila jambo na wakati wake. Watu wengi hawajui. Ukijua kwamba Mungu huwa anawaongoza watu, utajua kuna kipindi nguvu za Mungu za kuomba zinakuwa nyingi kuliko kawaida yake. Maanake ukiona ziko zaidi ya kawaida yake, maanake kuna kipindi kipya kinataka kufunguka kwenye maisha yako, na mtaji wako mkubwa inabidi uwekezaji wake uwe ni maombi. Ndio maana hata kama Yesu kila siku alikuwa na desturi yake ya kuomba, lakini ilipofikia kipindi hiki cha kuelekea msalaba, maombi yake yalikuwa mengi zaidi. Na ndio maana huwezi kuona aina ile ya maombi imeendi nawe kwa kila sehemu. Kila maombi ukiona Yesu alikuwa yuko katika kuomba hapo, utagundua mbele yake kulikuwa na tukio muhimu kubwa ambalo lilikuwa linafungua ukurasa mpya. Kwa nini? Katika kuomba alikuwa ananyamazisha mwili ili roho iwe na nguvu ndani yake, ili utukufu wa Mungu uwe hata huko nje, hata atakavyokamatwa. Unajua mtu anaweza akakuuzi, lakini swala la wewe kumjibu sawa sana alivyokuuzi linatokana na utulivu wako wa ndani. Kuhusu kwenye mwili, jibu la kumpa unakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. La kumjibu sawa sawa na alivyokutendea, ila roho ndo inakuwa break yako.
Amen.
Unasema, nyamaza, usimjibu vibaya, mjibu tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama una utulivu na utamjibu sawa sawa na yeye, kama amekujibu kwa hasira na utamjibu kwa hasira. Ndio maana kuomba, Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Unavyoomba mwili wako unakubali kupitia katika yale mapito ambayo Mungu kutoka awali sana kuumba aliumba ili uyafikie hayo mapito na uyaishi yale matendo yaliyopo ndani ya mapito yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo yako na vitu vyote na matukio yote utakayoyapitia ukiwa katika ulimwengu kwa Mungu yako, mfano wa kuandikwa kwenye kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angetarajia upite kwa jinsi ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nikipita sawasawa na inipasavyo, nitakutana na kila ambacho itakiwa nikutane nacho, na kwenye kila ninavyokutana nacho, Kuna kitu nakipata, kuna kitu namwachia mtu, kuna kitu nakipata, kuna kitu namwachia mtu. Namzalia Mungu matunda, lakini hiyo hatua inanifanya niongeze ufahamu kwa ajili ya hatua inayokuja. Nakutana aina fulani ya watu ambao watanikutanisha na mtu mwingine ambaye atanipeleka katika pito jingine linalotakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa ubaya unahitaji wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo jingine kubwa na gumu zaidi. Hata wabaya wanafaa wakati wa ubaya. Kuna wakati unakutana na mtu mbaya anakufanyia kitu kibaya, lakini ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Kuna wakati unakutana na watu wema hawakusaidii kufikisha kusudi la Mungu. Ndio maana kuna wakati Mungu anakukutanisha na aina fulani ya mtu ambaye hukuwahi kutarajia kama atakuwa karibu yako. Yeye inatakiwa tu aujue undani wa maisha yako kidogo tu, halafu anaamua kutengeneza na kuongezea vitu vingine vya uongo, anausambaza mtaani. Akiusambaza mtaani unaweza ukakuweka mahali pagumu kidogo. Ukikuweka mahali pagumu, utagundua watu watakutafuta, huyo mtu mliyesema yuko hivi yuko wapi? Kila mtu anaanza kutafuta kujua. Sasa hiyo walikuwa watu hawakujui. Kulingana na ile tukio, watu wanaanza kutafuta sana wakujue. Huyu mtu anafananaje? Sema lakini mwenyewe ni mtu wa kanisani. Sasa mtu wa kanisani tena? Mbona hafanani basi na hili tukio? Wanakutafuta kweli kweli. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Huyo hapa. Sawa. Haya, baada ya siku mbili tatu linatokea tena tukio jingine kwako jema, linawafurahisha watu wote. Nasema, ndio yule yule, ndio yule yule, ndio yule yule. Ghafla linakutengenezea ukurasa mpya ambao unakupa nafasi ambayo hukuwahi kutarajia. Pasipo mtu yule, ile nafasi usingeipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa maana kwenye maisha Biblia inasema tusijisumbue kwa neno lolote, ila kuomba, kushukuru, halafu haja za mioyo yetu zinakuwa mbele za Mungu. Maanake unaomba unaruhusu wewe njia yako, mapito yako yawe mepesi. Kwa nini? Katika mahali pagumu kupita panakuwa pepesi kwa namna ile sawasawa na Mungu alivyokuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kivipi? Kwa sababu kuna muda usipojiombea, ukitizama jambo hili unaliona liko mbali au ni gumu, lakini ukiwa unajiombea lile jambo inakuwa rahisi sana kulipitia na unaliona la kawaida, lakini kwa mwingine sio la kawaida. Ndio maana unaweza ukapita mahali fulani na mtu anakuona unatembea njiani huko kama alivyokuona juzi, anakuangalia hasemi kitu. Siku nyingine labda ushavuka kwenye hilo eneo, anakufuata anasema, "Alo, hem, niambie kile kipindi ilivyokuwa hivi na hivi ilikuwaje hadi ukavuka na wala hukutetereka?" Anakuuliza, anaambia, kwanza wewe ndio unashangaa, unaona la ajabu. Yaani wewe mwenyewe unamshangaa kwa nini yeye anaona lilikuwa gumu. Lakini hapo ukitizama huku na huku na kuja kugundua kwamba sio wewe ila ni Mungu pamoja na wewe.
Amen.
Kwa nini? Unavyoomba unaongeza neema ya Mungu inayokusaidia katikati ya mabaya kukataa ubaya, ila kukubali wema wa Mungu, kwa sababu wema wa Mungu upo hata katikati ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wema wa Mungu haubatilishwi na mabaya unayokutana nayo katika maisha yako. Ndio maana Mungu anabaki Mungu hata kama hajakupa ulichokiomba au hajajibu kama ulivyomuomba. Kwa nini? Mungu anabaki Mungu kwa sababu yeye ndo alikuumba, na kile unachokitaka hata kama hajakupa sawasawa na ulivyoomba, anajua kwa nini hajakupa. Kwa hiyo manake anajua akikupa, kuna kitu akikupa huenda kitakuchelewesha kupitia katika mapito unayoyataka. Ndio maana tafsiri ya neno mapito, sasa usifikirie juu ya neno mabaya, juu ya mahali pagumu tu, japo na magumu yako ndani yake. Ni kama vile furushi la zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile nyama, huwezi kukosa mfupa humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na steki na nyama na mfupa utapambana nao kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kikubwa kinachotakiwa kwenye maisha tuliyo nayo, tujue kwamba tulizaliwa kwa kusudi na tutakutana na changamoto katikati ya mapito yetu. Na maana Biblia inasema hivi, njia ni pana ya kuelekea upotevuni, ni njia nyembamba ielekeao katika uzima. Njia manake ni mchakato wa kuelekea kwa Mungu, ni kwembamba. Kwembamba manake katika haya mapito yamepimwa, yamethibitishwa kwamba hiki ndiyo, hiki hapana. Kama ni hapana ni hapana, ndiyo ni ndiyo. Hauwezi ukasema hapa bwana huku kugumu sana, kwa hiyo tujaribu njia nyingine. Yaani huko hakuna chaguo la njia, isipokuwa ukiona ni pagumu, Mungu wa kufanya magumu kuwa mepesi yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake hata hapo kaweka, saa nyingine Mungu anaweka ugumu, lengo lake uende kwake. Kwa nini? Kuna Biblia inasema mahali fulani, hii njia hamjawahi kuipita bado. Manake ni nini? Katika mwanadamu hilo jambo ni geni, hasa kwa mwanadamu wewe. Kwa hiyo ni gumu. Manake ni nini? Kama nilivyosema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, ili uyajue. Ukiyajua, manake hapo ulipoona pana ugumu, hapawi pana ugumu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tizame kitabu cha Isaya, Isaya 43.